Kwingineko, mwanasiasa Athman Lomba anatuhumiwa kutapeli baadhi ya makundi ya kina mama, vijana na walemavu katika kaunti ya Kwale zaidi ya shilingi milioni 2. Inaarifiwa kuwa aliwaahidi kuwatafutia kazi katika kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium baada ya kupewa fedha hizo, jambo ambalo hakulitimiza.
Athman Lomba, mwanasiasa kaunti ya Kwale, ambaye tayari ametangaza nia ya kuwania useneta katika uchaguzi mkuu. Lomba akidaiwa kutumia mvuto wake wa kisiasa kutia nyavuni makundi ya kina mama, vijana na walemavu kwa ahadi za kuwatafutia ajira katika kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium, ila akawatapeli hela zao. Kulingana na Juma Gatiwi, mmoja wa waathiriwa, alihitajika kutoa jumla shilingi 80,000 ili nduguze wapate ajira Base Titanium.
Kuna saini, kuna muhuri wa Base, nikawa na matumaini zaidi ya kuwa hapa kazi itapatikana.
Vijana nao kama Mwasaria Abdalla wakipoteza jumla shilingi 50,000.
Yaani zile ambaye roughly zile ambaye sasa nimeanza kuzijua ni kama 1,490,000 hivi.
Mpaka sasa sijaona kazi, najuta kuacha kazi zangu.
Walemavu 12 wakijipata katika mtego wa Lomba.
Kila mlemavu alikuwa anatoa shilingi 10,000 na 1,500.
Naye Lomba akichana mbuga na kuwapatia polisi kibarua cha kumtafuta. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya Base Titanium ukiongozwa na meneja wa miradi ya jamii Pius Kasim ikijitenga na sakata hiyo.
Huyu si mfanyikazi wa Base Titanium wala hana uhusiano wowote na sisi, kwa ajira yetu huwa hailipiwi.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, County ya Kwale.